Mgombea wa urais wa chama cha Republican Donald Trump ameahidi kushinda uchaguzi mkuu wa Marekani ifikapo Novemba. Amesema hayo baada ya mpinzani wake wa karibu Ted Cruz kujiondoa kwenye kinyang'anyiro.
I've said that I would continue on as long as there was a viable.
John Kasich na Trump ndio wagombea pekee waliobakia upande wa Republican.
But I would use U.S. forces in Syria against ISIS as part of a coalition.
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa leo linafanya mkutano wa dharura kuijadili Syria. Mkutano huo unakuja wakati ambapo waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema panaweza kufikiwa makubaliano ya amani yatakayojumuisha pia mji wa Aleppo.
В эти дни было объявлено прекращение огня в Латакии и Восточной Гуте.
Mapigano makali yanaendelea mjini humo ambapo watu wasiopungua 20 waliuawa jana. Mawaziri wa ulinzi wa nchi 11 wanakutana mjini Stuttgart, Ujerumani kujadili namna ya kupambana na dola la Kiislamu.
The strategic environment in Europe has changed dramatically from the end of World War II to the end of the Cold War.
Waziri wa ulinzi wa Marekani Ashton Carter amewaambia wenzake kwamba licha ya hatua zilizopigwa, mapambano hayajafikia mwisho. Hata hivyo, ameonyesha matumaini kwamba hatimaye vita dhidi ya magaidi vitakuwa na mafanikio. Mwanamuziki mashuhuri wa rumba kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Papa Wemba, anazikwa leo nje kidogo ya Kinshasa. Maelfu ya mashabiki kutoka ndani na nje ya nchi wanahudhuria. Wemba alifariki wiki iliyopita katika tamasha la muziki Cote d'Ivoire. Na katika ligi ya mabingwa Ulaya, Real Madrid leo itamenyana na Manchester City katika mkondo wa pili wa nusu fainali. Jana Bayern Munich ilibanduliwa nje ya nusu fainali na Atletico Madrid. Fainali itafanyika Mei 28 mjini Milan, Italia.